Sasa ni takriban mwezi mmoja kuwepo kwa mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu ndani ya mkoa wa Mwanza. Na ugonjwa huu ni kama ulienea kanda ya ziwa yote. Tulisikia Kahama, Bariadi, tukaupokea Magu, tukaja Nyamagana, Ilemela, Ukerewe, alafu Sengerema. Mungu naye ana mipango yake. Kwa hiyo jana nilikuwa nikiwa Misungwi kule nikawaambia tujihadhari na kipindupindu, lakini wilaya mbili tu hajapata wagonjwa, ni Misungwi na Kwimba. Kwa hiyo hizi wilaya zote wamepata wagonjwa. Lakini na nyie sio salama sana kwa sababu mko katika mkoa huu. Sasa tuliongea namna ya kukabiliana na ugonjwa huu, kwamba kuna mwingiliano mkubwa kwa sababu kiini cha kipindupindu ni uchafu. Kwa hiyo tukasema kuwepo na vyoo, kila kaya iwe na vyoo, lakini pia ujenzi holela ambao una mwingiliano na maji, na nyumba zingine kuwa ndani ya mita 60 kutoka katika vyanzo vya maji. Niwashukuru timu ya wataalamu ambayo imeshirikiana na viongozi wa wilaya katika kutoa elimu na kuweka mkazo wa mambo muhimu ya afya ya msingi na yale mambo ambayo yanasababisha kuenea kwa kipindupindu. Taarifa nilizonazo asubuhi ya leo ni kwamba mkoa wetu una wagonjwa 9. Wilaya ya Sengerema ina wagonjwa 7. Katika hawa 7, Buchosa 3 na Sengerema halmashauri 4. Ilemela bado umepiga kambi. Kwa hiyo idadi ya watu tulionao leo 9. Buchosa 3, Sengerema 4 na Ilemela 2. Yaani Ilemela ndo kambi hasa imepiga pale, hatutoki. Nyamagana imeisha. Ilemela na Ilemela kuna pale si Mwaloni ndo chanzo, wanapanga mboga chini. Kwa alipokwenda kuambiwa kwamba jamani kuna soko hili hapa, kipindupindu kimepiga hodi kwetu, basi wanasema sisi hatuondoki. DC kawaeleza kwamba jamani mkae hapa, ilikuwa mpaka jana. Wakasema hapana, tupe tena siku 2. Sasa unaanzaje tena maandamano? Yaani unasaidiwa kipindupindu kisienee, wewe unataka kuandamana. Hayo maandamano wengine yamesaidia nini? Kwa hiyo please tuelewane. Leo waziri mkuu na nchi za SADC wameongea, tumeona kwenye vyombo vya habari. Wenzetu Zambia sasa wanaweka wagonjwa kwenye uwanja, karantini kubwa. Mlipuko ni mkubwa na madhara ni makubwa. Kwa hiyo serikali inalinda raia, na kulinda raia sio tu ulinde kwa mitutu, ni kwa sheria pia, kwamba kuna sheria, kuna kanuni za afya. Kwa hiyo wale walioanza kumkatalia DC, DC anafanya kazi ya kuwasaidia wao. Kwa sababu leo tunasema kwa nini Ilemela kipindupindu hakiishi? Kumbe wao ndio chanzo pale. Wanaambiwa basi muhame, mkae hapa, mfanye biashara vizuri, lakini wanapiga kelele. Kwa hiyo tukasimamia yale mambo ya msingi ambayo yatatufanya tuwe salama. Kama wakuu wa nchi wamekutana, wameongea juu ya kipindupindu, maana yake athari zake ni kubwa. Kwa hiyo leo tuna wagonjwa 9. Tulipokutana tulisema kikao chetu kitakuwa na maana kama wagonjwa watapungua, na tukikutana wao wamepungua.
Kwa hiyo kwa takwimu tulizokutana naye siku ile ya kwanza na leo ni tofauti, kwamba kuna hatua zimepigwa. Kwa hiyo niwaombe tuendelee. Uongozi ni kuonyesha njia, elimu, hamasa kwa wananchi wetu juu ya kuchukua hatua. Sasa ili kupambana na kushinda dhidi ya ugonjwa wa kipindupindu, hatuna budi kuhakikisha yafuatayo yanaendelea kutekelezwa. La kwanza, usambazaji wa maji safi na salama. Maji yale yawekwe dawa, usafi wa mazingira pale na mtu binafsi. Mimi nimefurahi kwamba Misungwi hawana kipindupindu, lakini wananchi wa pale wanayo hiyo awareness ya kuwepo kwa kipindupindu kabisa. Kwa hiyo elimu iendelee kutolewa. Kila kaya kuwa na choo na kuhakikisha matumizi sahihi ya choo. Tulisema tupite huko tuangalie kwamba kila kaya iwe na choo. Kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni. Kutumia maji yaliyochemshwa na kutiwa dawa kabla ya kunywa, kuoshea vyombo, kuwahi matibabu pindi mtu anapojisikia dalili za kutapika ama kuharisha. Ulizwa gharama sasa ya matibabu ni bure, ni swala la dharura kwa wananchi, inapotokea akimbizwe hospitali. Tuendelee kutoa elimu ya umma kuhusu misingi ya kuchukua hatua. Maeneo ambayo kipindupindu kimeendelea kupiga kambi, naambiwa ni kwenye pia maeneo ya makambi ya wavuvi. Chamfufu huko, Chamfufu kumekaa sana kipindupindu. Chimfumfu kwenye mradi wa maji kumekaa sana kipindupindu. Kwa hiyo mtu afuate kwenye yale maeneo ambayo tunaambiwa. Kwa mfano, alikuja hapa mganga mkuu wa serikali akaeleza habari ya Ilemela hapo hapo, chukueni hatua hapo hapo. Kwa hiyo pale pale ndio chanzo cha uchafu. Kwa hiyo yale maeneo hatarishi yale ambayo ndio chanzo cha kipindupindu, kwa kweli tukasimamie. Kwingine tuendelee kutoa elimu, lakini tupige kambi katika maeneo hayo. Ipo pia programu endelevu ya usambazaji wa maji safi na mazingira. Tunapoendelea kuchukua tahadhari dhidi ya kipindupindu, tukumbuke kusimamia mradi wa programu endelevu ya usambazaji wa maji. Nafikiri watu wa maji vijijini na mijini mpo, si ndio? Wapo? We nani? Mwawasa. Wa vijijini? Unamwakilisha wa mkoa? Haya. Katika vituo 46 vya kutolea huduma za afya kuwepo na maji, yani Misungwi vituo 10, Magu vituo 8, Sengerema vituo 8, Buchosa 17, Ukerewe vituo 2 na Kwimba kituo kimoja. Na mradi huu ni mkubwa, umetekelezwa kwa jumla ya fedha bilioni 3.3. Kwa hiyo ni muhimu sana kuona kwamba usambazaji wa maji katika vituo vya afya, lakini pia kasi ya kuongeza katika kuwafikia wananchi ili waweze kupata maji safi na salama. Kuhusu kampeni ya chanjo ya surua na rubela, tunaendelea kukabiliana na ugonjwa wa kipindupindu, lakini pia kuchukua tahadhari ya mlipuko ya ugonjwa wa surua na rubela ambao kwa mwaka 23 Mikoa mingi ya halmashauri nyingi zilibainika kuwa na ugonjwa huo. Katika mkoa wetu wa Mwanza, jumla ya wagonjwa 31 walithibitika kimaabara kuugua ugonjwa wa surua. Walithibitika kuugua ugonjwa wa rubela katika halmashauri ya Mwanza jiji, surua 8 waliugua, Misungwi watatu, Kwimba watano, rubela moja, Ukerewe watatu, Sengerema surua 4 na rubela watatu, Buchosa surua 6, Ilemela surua 2. Halmashauri ya Magu haikuthibitika uwepo wa ugonjwa wa surua ama rubela.